Halo, natumai wewe ni mzima wa afya njema, umeamka salama. Nadhani tunaomboleza kifo cha hayati baba yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo ambalo limetugusa sisi wote. Tunamwomba Mungu atutie nguvu na kutuongezea imani zaidi, kwani yeye pekee ndiye anayejua pa kutuweka. Natumaini leo ni siku ya Jumapili ambaye tunaendelea kuhangaika na michakato yetu ya kila siku kwa ajili ya kujitafutia riziki. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha tena kwa muda huu. Nilitaka tuzungumzie jambo moja kidogo kuhusu swala la imani pamoja na kuwa na ile kujiamini na kile unachokifanya. Najua kila mmoja anapitia wakati mgumu sana, lakini na imani ya kwamba hata ukiwa kama baba nyumbani inapotokea ile nguzo ya nyumbani ikadondoka, tayari huwa kuna mbegu ilishapandwa. Namaanisha nini ninaposema mbegu? Na imani kwamba Tanzania, rais wetu alishapandikiza mbegu kwa viongozi wengine wachapakazi na wa kumwiga kama yeye. Rais wetu alikuwa ni mchapakazi, ni mtu shupavu, na imani ya kwamba kila mmoja atajituma na kumwiga na kuienzi kile alichokifanya, ili wananchi waone kwamba ni kweli tuna wazalendo wengine wa nchi hii. Na tunamshukuru Mungu tumeshampata rais mwingine, Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amuongoze katika kazi zake, Mwenyezi Mungu amweke kwenye sehemu ya kutenda haki, Mwenyezi Mungu amuongoze kwenye njia ambayo rais wetu alikuwa anafanya kazi, na imani kwamba kile atachoenda kufanya ataenda kuyatekeleza yale ya msingi ambaye rais wetu alikuwa akiyasimamia na kuitenda haki kwa kila mmoja. Asanteni sana.